Mwanadada Joyce Kiria wa Wanawake Live Show ameanza bwana kuwachanganya na kuwaharibu wafuasi wake kupitia page yake hiyo hapo ambayo amekuwa akizungumzia masuala zima ya mahusiano, masuala zima ya wanawake kwa kuendelea kupost those pictures zikimuonyesha akiwa yeye pamoja na kipenzi chake. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, to comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Mwanadada Joyce Kiria ambaye amekuwa na kipindi cha Wanawake Live Show ambacho ni kipindi cha muda mrefu zaidi ambacho amekuwa basi akiendelea kukifanya, na sasa hivi bwana amekuwa ameanza kupoteza mvuto kwa kwenye hiyo page yake kutokana tu na amekuwa sasa amestop kuposti vitu ambavyo vinazungumzia swala zima la kipindi chake, na sasa kufanya akaunti yake kuwa ni akaunti sasa ya mahusiano, nikizungumzia kwamba akaunti ya kwake yeye pamoja na mpenzi wake ambaye pia ni mshiriki na ni miongoni mwa watu ambao wako katika kipindi hicho hapo cha Wanawake Live Show. So ameanza sasa kuposti picha zake zikiwa yeye pamoja na familia, akiwa yeye pamoja na huyo mwanaume wake, akiwa basi na familia nyingine na vitu kama hivyo hapo. So watu wengi sasa wameanza kucomment na kusema kwamba mwanadada Joyce Kiria umeanza sasa kupoteza mvuto wa hicho kipindi chako katika hiyo akaunti yako ya Joyce Kiria Superwoman, kutokana tu na sasa umeanza kuposti familia, umeanza kuposti mapenzi while utakiwa posti vitu ambavyo vinahusiana na swala zima la mahusiano, swala zima la mapenzi na vitu kama hivyo hapo. So ameanza kucomment na kusema kwamba mwanadada Joyce Kiria design kama vile ni mshamba wa mapenzi, na ameanza sasa kuwakela watu ambao wameendelea kumfuatilia. Kama unaweza kuona kupitia katika page zake unaweza kuona basi kuna siku alishawahi kumposti mwanaume wake na akaandika basi wa kwangu mwenyewe. Alishawahi kumposti na kuandika jamani, shemeji yenu ana mahaba nyie, sasa itakuwaje dada yenu nimeoza hapa. So unaweza kuona ni jinsi gani ambapo page yake sasa imeanza kuwa ni ya mahusiano au ni ya kwake yeye pamoja na mpenzi wake. Pia alishawahi kupostigi akiwa yeye pamoja na huyo mpenzi wake, akaandika hamjambo na kuweka makopa makopa na vitu kama hivyo hapo. So bwana, unaweza kuona basi ni jinsi gani ambapo watu au fans wa Joyce Kiria Superwoman wameanza kuchoshwa na zile vitu ambavyo Joyce Kiria ameanza kuonyesha katika hiyo page ambayo watu wamekuwa wakifuatilia. Amekuwa na followers wengi, amekuwa na likes nyingi kutokana tu na watu wanaendelea kufuatilia kutokana tu na kile kitu ambacho amekuwa yeye akikiposti. Sasa hivi hata ukiangalia zile pictures ambazo yeye ameziposti yeye na mpenzi wake ziko na likes kidogo apart from zile pictures ambazo amekuwa akiziposti au zile videos ambazo amekuwa akiziposti akiwa yeye pamoja na wanawake wengine, akiwa anazungumzia suala zima basi la mahusiano, suala zima la kazi ambayo amekuwa akiendelea kuifanya. So watu wengi sana wameanza kucomment na kusema mambo kama hayo hapo kwamba Joyce Kiria sasa hivi ameanza kuwakera, ameanza basi kupoteza mvuto, ameanza basi kuonyesha ni jinsi gani sasa kazi anaanza kuiweka pembeni, alafu anaanza kuweka mahusiano kwanza. Unajua bwana, watu wengi sana wameendelea kusababisha vitu vyao kwenda mrama, kazi zao, biashara zao kupotea ni kutokana tu wanachanganya kazi pamoja na mapenzi. Of course sawa, Joyce Kiria huyu hapo ni mpenzi wako, ni kipenzi cha moyo wako, mnafanya wote hiyo kazi ya Wanawake Live Show, lakini sawa ungefungua basi page nyingine kwa kuweza kuendelea kuposti hayo mahusiano yako, ama kama page hapa ya Joyce Kiria Superwoman ilikuwa ni ya mahusiano, basi ungeendelea kuposti mahusiano yako, usingechanganya na kazi kama ambavyo watu wengine wanafanya, wanakuwa na account mbili, ya kwake mwenyewe private binafsi na ile account ya kwake ya kazi. So unaweza kuchanganya sasa hivi kazi pamoja na mahusiano, unaanza kuposti mpenzi sana sana, mara sijui ya mjambo, mara shemeji yenu ananipenda sana na vitu kama hivyo. So unaweza kuona sasa unaanza kupoteza ile fan base ya watu ambao walikuwa wakiendelea kukufuatilia, wakiendelea kukupenda kutokana tu na vitu ambavyo umekuwa ukiendelea kuviposti. Sasa unaanza kuwachanganya, uanze kuchagua sasa. Sasa hivi page ni ya Joyce Kiria ya Superwoman ya kazi, ama Joyce Kiria Superwoman ya kuonyesha basi mahusiano yake. Na watu wengi sana sana katika jamii tumeweza kuwaona hata pia katika muziki wanavyoingia tu katika mahusiano ya yale ya serious kabisa, unaweza kuona watu wameweza kupotea katika game, watu wameweza kupotea katika biashara, watu wameweza kuchanganya biashara, watu wameweza kupoteza mvuto, watu wameweza kuonekana kama vile sio watu katika jamii kutokana tu na kwamba wameweza kuchanganya kazi pamoja na mapenzi. So hata wahenga waliosema mapenzi pamoja na kazi haviendani walikuwa wanamaanisha sana kwamba huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba ni kitu kimoja basi kitampiku mwenzake, kama ni kazi itampiku mwenzake, ama kama ni mapenzi yatampiku mwenzake. Lakini tumeweza kuona watu wengi sana wanapotea, wanapoteza kutokana tu na mapenzi wanayaweka zaidi, wana mapenzi yanaweka kwamba wanaweka front inakuwa ndio kipaumbele.
Chao haswa haswa kutokana tu na kwamba mapenzi yameshindwa basi kuwa control. Wameshindwa wao kuya control hayo mahusiano, kama mahusiano yanawa control wao na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kwa hapo bwana, mwanadada Joyce Kiria ameanza sasa kupoteza mvuto wa kipindi chake, ameanza kupoteza mvuto wa hiyo fan page yake ambayo yuko nayo. So unaweza kuona kabisa mwanadada huyu hapa ameanza sasa kustick around kuendelea basi kuposti mahusiano yake, kwa kumposti mume wake, kwa kumposti kipenzi chake na vitu kama hivyo hapo. So na watu wengi sana haswa hasa wasanii, nikimzungumzia basi kama hizo business alikuwa akifanya mziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hatumuoni kutokana tu na ameoa, yuko na mwanamke na vitu kama hivyo. So akapotea kabisa kabisa katika game ya mziki, hatumuoni, hatumsikilizi. Ndio juzi kati tu hapa ameanza kusikika baada ya kama vile mwaka mzima. Unaweza kuona so jinsi gani ambavyo mapenzi inaweza kuwachanganya watu wengi sana sana sana, ukaacha kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakipenda, ukaacha basi kufanya kile kitu ambacho ulikuwa yani kwamba kilikuwa ni ndoto yako, kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni kiko moyoni, kwamba ulikuwa unatamani siku moja uje ukifanye, lakini mwisho wa siku unaweza kuteketeza mahusiano yako au unaweza kuteketeza kazi yako. So na wewe mwenyewe utakuwa una akili kichwani mwako uchague which is good and which is not. So unaweza kuona sasa mwanadada huyu hapa ameendekeza zaidi mahusiano, ameendekeza zaidi mapenzi, na ndio maana basi amepoteza mvuto zaidi zaidi wa kazi yake baada ya kuendelea sasa kumposti sana sana sana, kushow off, kushow love kwa huyo mwandani wake, kwa huyo mpenzi wake, kwa kuendelea basi kumposti sana sana zaidi ya sana zaidi ya watu wengine ambao ilibidi basi awaposti, ilibidi basi awaonyeshe, ilibidi basi waonekane na wao wako katika kipindi, wawafanyie interviews, waendelee kufanya vizuri na zaidi na zaidi. So unaweza kuona kabisa ukipitia pitia hapo katika page yake unaweza kumuona basi mpenzi wake ndio ambaye anaonekana sana sana zaidi ya hao wanawake ambao yeye amekuwa akiwazungumzia kwamba wanawake sasa amewaweka pending, wanawake sasa ameweka kando, amewaona kwamba ni design kama vile hawafai, na ndio maana basi ameweza kuposti sana sana katika page yake akimuonyesha mwanaume wake. So hichi kitu bwana sio kizuri, kwa sababu kazi ifanyiwe kazi, kazi ipe kipaumbele, kazi ifanye kiwa kitu ni cha kwanza, lakini pia kazi ifanye kwamba ni kipaumbele chako ambacho kinakuletea wewe maisha mazuri, kinakufanya ujulikane, kinakufanya basi watu wakufahamu, watu wakuonekane, uonekane kama wewe ni mtu katika watu, katika jamii, inakupatia pesa. So unapochanganya kazi pamoja na mapenzi, jua tu mwisho wa siku lazima kitu kimoja kitapotea. Jua tu mwisho wa siku lazima utapoteza kitu kimoja au utapoteza vyote kwa pamoja, alafu utakuja kujutia, utaanza kulia au nilichanganya hivi na hivi, sasa hivi sitarudia, sijui vitu gani vitu gani. Kama tunavyoweza kuona basi wanawake wengi wakiendelea kulia, wakiendelea basi kuteseka kwa kuwa tu waliweza kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Na wanasema kabisa huwezi kuchanganya vitu vyote kwa wakati mmoja, yani mshika mbili moja umponyoka, so moja lazima kitakuponyoka alafu utabaki hivyo ulivyo. Tunakwambia bana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian ambaye nimekuwa nikikuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, have a nice day, bye bye.